Wanefili waliumbwa kwanza kabla mwanadamu kabla Adamu hajaumbwa. Yani wale manefili ndo walikuwa, yani aliwaumba kwanza, ndo wakaingiliwa na shetani. Walipoingiliwa na shetani na wale malaika wakaanza kufanya nao uzinzi, wakawafundisha uzinzi.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo Kakola, mkoa wa Shinyanga. Tumekuja kumtembelea mchungaji Gaston. Yes, tupo naye live kupitia Maks Media. Huenda ulikuwa unajiuliza sana kwa nini Maks Media inafanya mahojiano na wachungaji wa Dar es Salaam pekee au wa mikoa jirani. This time tupo Kakola, mkoa wa Shinyanga.
Kakola Shinyanga.
Okay.
Lakini yani Kakola ni kijiji, Shinyanga ni mkoa, wilaya ni Msalala
Okay. Msalala.
hapa Tanzania.
Oh. Oh, ni kumbe wilaya ya Msalala. Okay. Kwa tupo tofauti kidogo na Kahama.
Yani kama na yenyewe inabebwa moja kwa moja inaunganika na huko.
Okay. Kama ipo wilaya gani?
Kama iko wilaya ni hiyo ni wilaya Kahama, iko mkoa huko mkoa Shinyanga.
Ah, ile. Okay. Kwa ile Kahama ni Kahama yenyewe wilaya.
Ni wilaya ila iko kwenye mkoa wa Shinyanga.
Okay. Okay. Kwa hiyo tupo wilaya nyingine hapa.
Hapa tuko wilaya nyingine tofauti na wilaya ya Kahama.
Okay. Okay. Sawa, tunashukuru sana. Tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unapatikana wapi kabla tujaanza na mambo yetu.
Amina, mimi kwa majina ninaitwa jina langu Gasto Koroneli Efata. Ninapatikana hapa Kakola, ndiko niliko na huduma kwa ajili ya kutangaza habari njema ya ufalme.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu mimi sikuja hapa Kakola. Kakola hapa ni sehemu ya mgodi, kuna dhahabu, kuna nini wanachimba watu hapa sehemu, yani mara nyingi ni watu wachimbaji na ufugaji wa Wasukuma kwa sababu ni Shinyanga.
Okay.
Lakini mimi ni mzaliwa katika kwenye wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera.
Oh, wewe ni Mwaya?
Lakini
Okay.
kwa hiyo nina neema kubwa sana ya kushuhudia ulimwengu huu, kwa sababu sisi wanadamu sisi wote ni sehemu moja, ila shetani ndiye alikuja kutuletea ili tubaguane.
Tubaguane.
Lakini sisi ni nyama moja, ni mwili mmoja, ni mfupa mmoja. Yaani mfupa ambao umekuumba wewe ndio mfupa wa kwangu, kwa sababu Adamu ni mfupa mmoja kimungu. Mungu anatambua Adamu mke wake alimtoa kwenye ubavu, kwa hiyo ile ni mifupa yake.
Ubavu wake.
Kwa hiyo mwanadamu ni mifupa, mwanamke ni mifupa wa mwanaume.
Mfupa wa mwanaume.
Yani ni kitu kimoja, Mungu aliunganisha kitu kimoja, ila tunatofautiana tu kwa matendo.
Okay.
Na watu wengi wanapenda kufundisha neno kwamba roho kila mmoja na roho yake, na kuambia hapana. Yani hilo ni uongo kabisa.
Okay.
Roho tulionayo ni roho moja ya Mungu. Ndio naona Mungu anavita sana na shetani kwa sababu ya kutaka kukomboa mali zake.
Okay. Okay.
Yani Mungu anapambania kitu kilicho cha kwake.
Kilicho cha kwake.
Kwa sababu yani huu mwili Mungu aliufinyanga kwenye udongo.
Okay.
Na alipofinyanga kwenye udongo alitumia utaalamu mkubwa sana kumuumba mwanadamu.
Kumbe
Yani kwa sababu ukiangalia ukiwa na yani hii pua hii pua inaweza ikanusa vitu vingi. Inanusa vitu vibaya, inanusa vitu vizuri. Lakini katika hivyo vizuri kuna inayonusa inakisikia kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa mfano mtu anapika nyama, mtu anapika samaki, mtu anapika pilau nini, vitu vitamu vitamu. Pua ndio inasababisha kusikia kilicho kizuri na kilicho kibaya.
Okay.
Sasa jifikirie huyu Mungu kuja kufanya vitu vya namna hiyo. Kuna sikio, sikio linasikia mabaya, sikio linasikia mazuri.
Okay.
Unaweza ukasikia mtu anaongea neno lichafu ukasema, aise, mtu huyu ameanzaje kutamka mambo kama haya? Na wakati nilivyokuwa namuona nilikuwa namuona mtu wa maana. Unaona sasa ametamkaje kuja kuongea mambo mabaya?
Okay.
Kwa hiyo yani Mungu aliumba mwanadamu Yani kwa utaalamu mkubwa, ila basi tu. Na mimi ninapenda kushuhudia ulimwengu huu kama wanadamu tungejitambua, yani tusingemlalamikia Mungu kwa ajili ya mali, kwamba tumekosa mali, Mungu ametunyima mali, hatuwezi kumrudia na kumwabudu katika roho na kweli. Cha kwanza, unaweza Mungu kampa utukufu kwa ajili alivyokuumba we mwenyewe, kwa sababu ukiangalia yani macho yanatazama vitu vingi, na macho yani macho yakitazama yanaletea pua, na macho yakitazama yanaletea sikio, na macho yakitazama yanaletea mikono, yani kila kiungo chochote. Unaona sasa haya. Kwa hiyo yani Mungu yani ni lazima, ni vizuri tungeacha njia zozote kwanza tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuumba, kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu tu mmoja. Kwa hiyo mwanamke ni zawadi ya mwanaume. Mwanamke ni zawadi, ni zawadi ya mwanaume.
Mwanamke? Mwanamke ni zawadi ya mwanaume.
Mwanamke ni zawadi ya mwanaume.
Oh.
Kwa sababu aliposema pale, hata tukisoma katika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, Mungu anasema kwamba Adamu hatakiwi kuwa peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Yani mtu ambaye anafanana na yeye. Lakini sasa humo aliyekuja kutudanganya ili kusudi tuishi katika rahana ni nyoka aliyekuja kutuletea mawazo.
Okay.
Unaona?
Inasemekana kwamba Hawa hakuwa mwanamke wa kwanza kwa Adamu. Kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa kwanza, na huyo mwanamke akafanyiwa ubaya kwa sababu alikuwa na akili zaidi.
Anayefundisha hayo wanafundisha kwa kuyachanganya, kwa sababu Mungu alianza kuumba kwanza wale wenye nguvu wanaitwa manefili. Alipomaliza kuumba wale manefili, njia zao yani hazikumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu ndipo akaleta mawazo ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, yani Mungu aliye mpole, kwa sababu wale alipowaumba wakiwa na nguvu nyingi, wakiwa na nguvu, walivyokuwa na nguvu walitenda maasi sana. Kwa hiyo yani wale aliowaumba wale wakawa na yani wakawa na kiburi.
Okay.
Kwa sababu kuwa na kiburi wao walikuwa kidanganywa na yule nyoka. Yule nyoka ndiye yani yeye alikuwa akiwa, hata yeye aliwadanganya wao, kwa sababu aliposhuka na wale malaika aliwafundisha wao uzinzi.
Oh.
Ndio maana wanakuja kuleta somo la kwamba yani kwamba Adamu na Hawa walifanya uzinzi ndo Mungu akachukia. Hapana, wanashindwa kuyajua. Yani wale manefili ndo walikuwa, yani aliwaumba kwanza, ndo wakaingiliwa na shetani. Walipoingiliwa na shetani na wale malaika wakaanza kufanya nao uzinzi, wakawafundisha uzinzi.
Walifundishwa kina nani?
Walifundishwa na wale na shetani, alishuka na malaika wale aliyopigwa mbinguni.
Nani alimfundisha mwenziwe? Nefili alifundishwa au malaika walifundishwa na
Yani mnefili alifundishwa nao malaika waliokuwa na wanavijua hivi vitu vya uasi.
Oh.
Wakafundishwa yani tuseme kwa ujumla walifanya uzinzi na malaika waliohasi Mungu.
Oh, malaika walioasi.
Walioasi Mungu. Unaona, kwa hiyo wale malaika waliohasi Mungu ndo wakafanyaje?
Okay.
Ndo walikuja kuwafundisha zile tamaa za uzinzi, wakaanzisha uzinzi. Lakini sisi katika sisi ambako ni uzao wa Adamu, sisi yani hatutokani na dhambi ya uzinzi, bali sisi tunatokana na dhambi ile ya kula tunda.
Oh. Kwa hiyo malaika na Nefili walitokana na dhambi ya uzinzi, lakini sisi binadamu tumetokana na dhambi ya kula tunda.
Yani kutoka tukatoka
Adamu alivyokula tunda, Adamu na Hawa alivyokula tunda la bustanini. Okay.
tunda ndo likasababisha sisi tuwe wahasi. Unaona, kwa sababu unaona hadi mpaka Kaini alipomaliza kumuua ndugu yake Abeli, alikimbilia nchi, yani alikimbilia nchi ya Nodi. Maana Nodi alikuwa ni mnefili, na huyo Kaini alienda kuoa kule. Hata ukiangalia katika kwenye yale yote unaona wale manefili ni warefu na wenye nguvu, lakini kuna tu mwanadamu ambao wanaweza kushika kwa mkono, wanazoa kama wanazoa vifaranga vya kuku. Kwa yani huyu ni kwa sababu yani tulichanganika na uzao huo.
Unaona?
Nefili walikuja kwa ajili ya nini?
Wanefili waliumbwa kwanza kabla mwanadamu kabla Adamu hajaumbwa.
Na kazi yao ilikuwa ni nini?
Ni kazi yao ilikuwa ni binadamu tu wa kuishi.
Kwa hiyo wale waliumbwa, yani wale waliumbwa ili waje waitawale dunia kama ambavyo
Ni kweli kabisa, kwa sababu waliumbwa ili kusudi waitawale dunia, lakini sasa shetani alipokuja aliwadanganya, ili alipowadanganya wakawafundisha uzinzi. Yani akawaletea tamaa ya uzinzi. Walipomfuata basi Mungu akaona hapana. Ndipo Mungu akasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaona? Kwa hiyo manefili waliumbwa kwanza kabla ya sisi kwenye hizo siku sita hizo.
Oh.
Lakini sasa siku sita, yani Mungu alianza aliwaumba hao watu
Manefili waliumbwa kabla ya Adamu na Hawa.
kabla ya Adamu na Hawa.
Hao ndio walikuwa ni wengi na walikuwa wana ushawishi gani kwa
Yani alianza kuumbwa mtu, yani mnefili mmoja ambao nasikia jina lake anaitwa Nodi. Ina maana aliumbwa katika kwenye hiyo nchi, ndiye aliyekuwa mtawala. Kwa hiyo yani huyo mnefili alipoumbwa ndiye akaumbwa kama wanavyoona Hawa na Adamu. Na yeye akapata mwanamke ambao alimuumba Mungu kutoka katika kwenye nini? Katika kwenye ardhi. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Lidis. Lilisi. Sasa Lilisi yule alikuwa ni mke wa Mnefili.
Wamnefili.
Kwa hiyo ndo na yeye alikuwa ni mrefu kama unavyoona mume wake. Kwa hiyo wakaanzisha kuzaa pale.
Oh. Okay.
Ndo walikuwa na, yani mume wake alikuwa anaitwa Nodi.
No. Kwa hiyo walikuwa na ukoo wao.
Kwa hiyo
Na ukoo ulikuwa mkubwa.
wakazidi kuongezeka. So naona hata sisi tumeongezeka sana, ila japokuwa shetani anatuua, bara alilitamka kwamba zaeni mkaongezeka mkaijaze dunia kama mchanga wa bahari na kuitiisha. Kwa kweli dunia imejaa watu, ila sasa ambao wameshakufa ni wengi sana kuliko sisi tuliopo sasa hivi.
Tuliopo sasa hivi.
Lakini ambao wameshakufa ni wengi, na maana dunia ingekuwa na utisho mkubwa sana na mwanadamu angekuwa amejaa na Mungu anafurahi sana.
Okay.
Ila sasa wanapokuja kufundisha pale, nalisikia watu wanalifundisha, walitoka wengine mpaka Ulaya, wazungu wakaja kufundisha neno hilo. Lakini mimi nilipokuja kufunuliwa na Mungu nikaambiwa ya yote nayo kuambia ni kweli. Adamu hakuwa na mwanamke mwingine tofauti na Hawa.
Kwamba na
Hapana. Yule Lilisi ambao wanamsema alikuwa ni mke wa Nodi.
oh.
Unaona, wanayomsema
Wanayemsema alikuwa ana akili zaidi.
alikuwa na akili zaidi, kwa sababu si ndio waliumbwa mwanzo na ndio walikuwa na nguvu, kwa sababu Mungu aliwaumba.
Oh.
Lakini baadaye Mungu
Sasa kwa nini alitoka? Kwa hiyo watu wanachanganya kwamba yule Lilith ambao wanamsema ni kwamba hakuwa mke wa Adamu, bali alikuwa ni mke wa nani? Wa Nuhu.
wa Nodi ndio walioijaza ile nchi ya Nodi. Na Kaini alipomaliza kumua Abeli alikimbilia nchi ya Nodi, akaenda kukaa kule.
Okay. Kwa hicho kizazi chenye majitu makubwa yenye nguvu kilishapotea, lakini pia faida yake ilikuwa ni nini?
Faida yao wao hawakuleta faida, kwa sababu kama mtu aliyelaaniwa hawezi kuleta faida katika wale walilaaniwa kwa sababu ya uzinzi mkubwa sana, kwa sababu
Walishalaaniwa. Kwamba walifanya uzinzi hadi wakapitiliza. Ilikuwaje kwaje hadi uzinzi wao ulikuwaje?
uzinzi inakuja hivi. Hicho kizazi mpaka sasa hivi kingekuwa yani kimetawala sana, na kama kingetutawala sisi tusingepata hata nafasi hii, kwa sababu wale wana nguvu nyingi. Ina maana sisi tungekuwa yani ni watumwa wao na tungeuawa vibaya sana.
Tungekuwa chini yao.
Na ndio walioleta tabia ya kugombana, kama unavyoona wanagombania ufalme. Unaona, kwa sababu ndio walianza kuleta mipango ya ugomvi. Lakini walichokifanya kilicho kikubwa hapa, tufungue hapa wa kwanza. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo Wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghadhabika kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni mwake, yani moyo, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Hapa tunaenda kila mmoja neno analijua hili kwamba Nuhu ndiye aliyetoka kwenye safina. Kipindi hicho wanadamu tumewaona kuwa Wanefili walikuwa wamechanganyikana pamoja na wanadamu kwa ajili ya uzinzi.
Wanadamu. Kwa maana hiyo kabla ile ya safina kwamba binadamu tayari walishachanganyikana na wanyama.
Aha, ndo walichanganyikana hapo. Kaini alienda kule na hao, naona kabisa uzao wote wa Adamu wote naona yani umesha hasi. Kwa hiyo yani kizazi chote kikawa kimechanganyikana na wale manafiri. Kwa hiyo kilipomaliza kuchanganyikana, kwanza uzinzi ulikuwa unafanyika, unaona. Kwa hiyo yani walipochanganikana dhambi ikazidi kuwa nyingi, ndio Mungu wa kwanza akapunguza miaka. Alipopunguza miaka dhambi ikazidi kuongezeka.
Mwanzo ulikuwa unatakiwa kuishi kwa miaka gani?
Miaka yani waliokuwa wanaishi ilikuwa kwanza mwanzoni wanadamu waishi milele.
Waishi milele.
Ehe, lakini nyoka alipokuja kwa manefili akawadanganya, wakamkosea Mungu kwa uzinzi. Walipomkosea Mungu kwa uzinzi, Mungu ndipo akapunguza miaka. Walipotoka hapo kwenye uzinzi, akabidi sisi ambao tulikuwa tumeumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake, anadanganya baba yetu Adamu na mama yetu Hawa, wanakula lile tunda.
Okay, sawa, hapo hapo ni kwamba nyoka alidanganya vizazi vyote viwili, kizazi cha manefili na kizazi cha wanadamu na sisi wenyewe.
Aha. Na kizazi cha wanadamu sisi wana
Oh, kwani alikuwa na uthubutu kiasi gani nyoka hadi kudanganya vizazi vyote viwili?
nyoka.
Wakati umesema kwamba hao manefili walikuwa wana akili zaidi na walikuwa na nguvu. Kama walikuwa na akili hawakusubutu kwamba hili ambalo tunaambiwa ni dhambi.
Kwa sababu huyu anayekuja kudanganya watu wa ulimwengu huu, hata sisi, mimi ni kwa sababu nina neema ya kufunuliwa Mungu.
Okay.
Ndio maana watu wengi wananisikiliza, lakini wengine hawataki kunisikiliza. Lakini nina mambo makubwa sana ya kuuambia ulimwengu ambao ni ya haki kweli na ni ya halali. Unaona? Lakini mimi ninachokuambia, yani wao kwa sababu ya uhasi ulioingia, uasi ulioingia, aliyeleta uasi wa kwanza ni nyoka.
Nyoka.
Kwa hiyo nyoka akaja kutufundisha sisi, yani shetani atufundishe uasi. Utasikiliza hapa Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Unasema
Mwanzo sura ya 3.
unaona, anasema kwamba nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa u uchi, Wakishona majani. Kwa hiyo yani hiyo ni laana, kwa sababu Mungu aliweka siku hiyo ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi inachimbuka hapa hapo, unaona, kwa sababu tunaenda kuleta uchaguzi, tujue kwamba Mungu aliweka uchaguzi gani.
Okay.
Sikiliza hapa Ufunuo 12. Ufunuo 12 utasikia hapa. Anasema mstari wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka, na yule nyoka naye akipigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, na akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Yaani hapa sisi ndio tuna neema hii, ila ile wale manefili walikuwa wana neema ya damu ya mwanakondoo.
Okay.
Kwa hiyo kile kizazi alikiangamiza chote cha manefili.
Jamani Firikishanga.
Alikiangamiza kwa mvua, walikuwa wamechanganyikana na wanadamu, chote akakifuta. Kwa hiyo sisi tukaanzia hapo kwa mzee Nuhu. Nuhu akaanza kuzaa na watoto wake akina Yofati. Sisi ndio tunachimbuka pale katika kwenye kizao cha mzee Nuhu, kuanzia Abrahamu kuja mpaka Isaka, Yakobo, wote ndio kizazi kinaanza kuongezeka pale.
Okay. Okay.